Mpaka nakwambia mama, mimi sina haja ya kusoma mpaka form 4, nitaishia la saba tu, nifanye kazi ili nikusaidie. Yaani yeye anaona kwamba pengine sio, anaona yani ndo hali halisi kwamba pesa ndo tatizo katika nyumba yetu, ambayo inasababisha pengine nisiende hospitali, inasababisha sipate tiba vizuri, inasababisha nisiwe na kitu cha kufanya. Yani anaona kila kitu.
Na Wastara, kutokana na hali ngumu ambayo ipo na wewe uko kitandani mara nyingi, inaweza kafikia kuna sehemu mkakosa hata hela ya kula. Silie, silie, nyamaza.
Mimi nikikuonyesha Instagram yangu utaona vibaya sana.
Silie.
Yani nimekuwa sometimes nakosa kweli hela ya kula na umeme.
Na hapa nimekuja Wastara, nataka kwanza nikuulize, hapa unaishi kwa nani? Hapa ni kwako?
Hapa ni nyumbani kwangu, hii ni nyumba yangu, nimeijenga muda mrefu sana, lakini ipo kama unavyoiona. Yaani nyumba yangu na mimi tunafanana. Nikisema tunafanana, yani kwa mimi nilivyo dhaifu kwa kila kitu, na nyumba yangu iko dhaifu, nafikiri umeona kuanzia nje mpaka ndani, kiasi kwamba mpaka nakuita wewe najisikia hadi vibaya kumuonyesha mtu hapa napoishi. Na nilishawahi kuambia watu mpaka baadhi ya viongozi, njoeni muone ninapoishi, njoeni muone changamoto zangu, mje mnisikie naumia wapi, nahitaji nini. Lakini kuna wengine hata kunijibu hawajanijibu, kuna wengine waliniblock. Lakini nikasema labda kwa sababu naomba sana, kila siku nalia, lakini mimi ni mwanadamu, kwa nini naomba? Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na kazi zangu na kila kitu, lakini mwisho wa siku kuna kipindi nilitukanwa sana, nikaona isiwe shida, sitaomba mtu yoyote, nitauza kila nilicho nacho ili nijitibie. Na kweli nikajitibia, lakini nikakaa sawa miaka miwili tu, ndio yakatokea haya mambo mengine.
Kwa hiyo uliuza kila kitu chako cha ndani?
Kila kitu, kila kitu, yani ina maana nimesema gari, kama labda nilikuwa na shamba niliuza, nilichokuwa nacho chochote niliuza ili niwe naagiza dawa, na dawa niliagiza, mwisho wa siku hata ile hela ambayo nilikuwa nayo haikutosha, kwa hiyo matibabu yakaishia njiani, nikawa naishi tu. Kwa hiyo kitendo cha kuuma nikawa nachukulia kama kawaida, lakini hali iliyonitisha ni hii ya kuvimba tumbo, alafu kupoteza fahamu. Yani sijawahi kuwa na pressure namna hiyo, yani kutoa mapovu, kuumwa kama degedege. Na hivyo unavyoeleza sio wale tu, hata madaktari wa hapa ambapo hospitali na attend wanasema ni tatizo kubwa na inahitaji gharama.
Aha.
Kwa hiyo unakuta unaandikiwa dawa, dawa zenyewe za kuandika hujibu kidogo kidogo ambazo una uwezo nazo, yani mtu akuuza unamudu. Sasa unajikuta wewe unamudu labda dawa ambazo unaweza kutumia kwa mwezi mzima ukatumia mpaka milioni 6.
Aha, Wastara, sasa kwa hivyo kwa sasa hivi nimekuwa nimeona dawa, ni dawa ngapi ambazo unaweza ukamaliza unakunywa kwa siku?
Sikuwa nakunywa dawa nyingi sana. Mwanzo nilikuwa nafika na meza mpaka vidonge 60. Kwa sasa hivi labda 40 kwa siku.
Kwa siku. Na ni vidonge vya maumivu au ndio vidonge vya matatizo yako mengine?
Vidonge vya tumbo hunisaidia kama hivyo tumbo, na meza vidonge kwa ajili ya mifupa, na meza vidonge vya misuli, sawa, na meza vidonge kwa ajili ya mguu, na meza vidonge Vya maumivu. Kwa hiyo nameza vidonge ili mradi niweze kukaa na wewe ili tuongee, yaani maana yake viniweke hai, yaani vidonge vya lishe vya kufanya, yaani kwa sababu kula dawa nyingi sana na kwenyewe kunafanya afya inashuka. Kwa hiyo vile vya kulinda at least, yani uwe hivyo na diet maalum unapangiwa. Sometimes hiyo diet yenyewe inanishinda kufuata kulingana na
Na hali ya uchumi. Na hapa nilipokuja, pole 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 Wastara, pole pole pole, usilie, pole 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 pole, usilie usilie, tuone tutawezaje kutatua hili tatizo. Usilie usilie, pole Wastara, pole pole, usilie usilie usilie.
Ni mtu ambaye nilikuwa na kila kitu changu, ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi zangu mwenyewe,
Pole pole, usilie,
nilipoteza kila kitu na bado afya inasumbua, bado napiga sana kusababisha afya yangu,
pole, utapona,
na bado na madeni ya watu nawadai, nawaangalia, siwezi kufanya chochote.
Pole, usilie. Wastara, pia nilipokuja hapa nimeona hapa nyuma ya kitanda chako umeweka namba za simu, umeandika Wastara Issa. Ni nini?
Yaani mi nikipata nafuu kidogo nakaa hapa kitandani na nauza nguo TikTok, maanake mwanzo kabisa nilikuwa nafanya biashara ya nguo. Kwa hiyo matatizo yalivyokuwepo, zilikuwepo baadhi ya nguo zipo. Kwa hiyo zile zile zilizokuwepo nazikusanya hapa nauza, yani kwa bei ya chini, ili mradi at least nisikose hela ya kula, nisikose baadhi ya hela ya kununua dawa, yani maisha ndani yaendelee, nisikose umeme. Kwa hiyo unakuta nafanya vile ili mradi niweze kuuza, na sometimes ndo kama hivyo unakuta kama sasa hivi na siku sijui karibu 10 sijui ngapi sipo, niko kitandani, yani nimeumwa vitu viwili mfululizo.
Pole. Na mtoto anaendeleaje?
Farini yupo anasoma sasa hivi yuko darasa la 7, lakini katika mtoto ambaye yuko wakati mgumu, Farini yuko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ni mtoto ambaye anaona kila kitu,
Ambacho unapitia.
kila kitu ambacho napitia, mpaka nakwambia mama, mimi sina haja ya kusoma mpaka form 4, nitaishia la 7 tu, nifanye kazi ili nikusaidie. Yaani yeye anaona kwamba pengine sio, anaona yani ndo hali halisi kwamba pesa ndo tatizo katika nyumba yetu, ambayo inasababisha pengine nisiende hospitali, inasababisha nisipate tiba vizuri, inasababisha nisiwe na kitu cha kufanya. Yani anaona kila kitu.
Na Wastara, kutokana na hali ngumu ambayo ipo na wewe uko kitandani mara nyingi, inaweza kafikia kuna sehemu mkakosa hata hela ya kula. Silie, silie, nyamaza.
Mimi nikikuonyesha Instagram yangu utaona vibaya sana.
Silie.
Yani nimekuwa sometimes nakosa kweli hela ya kula na umeme, na naweza nikawa katika kipindi kigumu nikaishi siku 10 mwezi kwa ajili ya yaani nikawa naomba tu marafiki au nani naongea nao Instagram. Unaona aibu, saa ingine naomba mpaka 5,000, 5,000. Lakini hayo kuna watu hawayaoni, wanaona kama maigizo tu.
Sababu hawaishi na mimi, hawaoni jinsi gani ninavyoumia, hawaoni jinsi gani ninavyoathirika, hawaoni kwamba natamani hata leo itokee nimeenda hospitali, nimepona, nimerudi, nimefanya kazi zangu, niwaokoe watoto wangu. Hebu niambie kama Faridi anapoziona kila siku anamwambia siwezi kusoma mpaka form 4, akili yake inawaza nini? Akili yake inawaza kwamba mamangu mimi ni mgonjwa, mamangu hana hela, mamangu anahitaji msaada, kwa hiyo mimi sitakiwi kusoma.
Pole Wastara. Pole. Mimi nachokiamini Wastara, Watanzania ni watu wema, wapo wazuri, wapo ambao wanakupenda, wapo ambao watakusapoti. Mimi mwenyewe nimefika hapa nyumbani, nimeona hali halisi, nimekuona na wewe, kwa sababu nimeingia tu nimekwambia mbona tumbo limevimba hivyo. Kwa hiyo wewe mimi nakufahamu muda mrefu na sivyo hali yako. Kwa hiyo mimi natamani uongee kidogo na Watanzania, lakini pia serikali yetu, maana wewe ulikuwa pia ni kioo cha jamii, ulikuwa unafanya kazi zako za filamu na zimeonekana sehemu tofauti, nchi mbalimbali. Unaweza ukazungumza nao kidogo, zungumza aweze kusaidia hata na rais wetu, alafu mwisho tutaweka namba.
Mimi kwanza kwa rais wangu, cha kwanza nilimuomba anisaidie niweze kulipwa deni, kwa sababu niache kutukanwa kwa kuombaomba, niache. Siwezi kuacha kama sina pesa, nitaendelea tu kuomba msaada kila siku. Kwa hiyo natamani anisaidie hilo, na pia wakati nilionao sio wakati wa kujificha, na anaweza kunijua vizuri sana. Kama kutakuwa kuna mtu kutoka kwake akasogea karibu yangu akajua maisha ninayoishi na matatizo ninayopitia. Hakuna maigizo hapa, ni kweli nahitaji msaada, nahitaji maombi pia kwa Watanzania, nahitaji sala zao, nahitaji maneno yao, nahitaji msaada wao, kwa sababu na mimi natamani kuishi. Mimi kifo cha Hawa kimenishtua, nimechanganyikiwa, sikufichi, nimechanganyikiwa kumwona yule dada kafa, alafu nikiangalia ni tatizo lake lilikuwa la tumbo. Nikijiona mimi tumbo langu linavimba kila siku, naona sasa na mimi naenda kufa, naenda kufa, yaani akili inakaa hivyo hivyo, naenda kufa, naenda kufa. Unaona sasa, kweli sitamani kufa, sitaki kufa, siko tayari kufa, kwa sababu najua nyinyi Watanzania mpo, mnaweza kusimama mkanisaidia kudai haki yangu kwa kila ninayemdai. Mnaweza kusimama kunisaidia nitoke hapa nilipo na kwenda hospitali na kufanya vitu vyangu kama kawaida.
Pole Wastara. Mimi na Wastara, naomba utaje namba yako ya simu ambayo ya moja kwa moja mtu akikutafuta atakupata, mtu akiwa na chochote cha kukutupa atakutumia chochote ambacho anaona kinamfaa na kuweza kumsaidia.
Namba yangu ni Voda 0768666113, 0768666113. Jina ambalo linatoka ni Wastara Juma Issa. Kwa hiyo hata wewe ambaye unataka kuniombea basi unaweza ukatumia namba hiyo kwa kuniombea kwa Mungu. Kuna mashehe, kuna mapadri, kuna wachungaji wote, na ambaye wewe unaona kwamba ninastahili kupata msaada wako, basi namba yangu ni hiyo.
Pole sana Wastara,
Asante.
tuko pamoja na tutahakikisha basi Mungu anafanikisha na unaenda India kutibiwa.
Inshallah, kwa uwezo wa Mungu.
Asante. Wastara, vipi kuhusiana na mguu? Mguu wako unaendeleaje? Kuna kipindi ulikuwa unakusumbua, ulikuwa mara unatakiwa ukaufix, sijajua umefika vipi?
Sijafanikiwa mpaka leo. Nimeamua tu niuchukue niupeleke kwa fundi mageti. Nimeuchomelea mguu kama geti, yaani nimeweka vyuma vile vya au niseme vibati ambavyo vinatengenezwa kwenye mageti, ndio nimewekeza kwenye huo mguu.
Lakini sijaweza kufiksi sababu sina ile hela ya kuweza kufiksi huo mguu. Kwa hiyo nimechomelea chomelea tu ili mradi niweze kuvaa.
Hivyo ulivyochomolea na hiyo na unaosema mageti haukuumizi?
Naumiza, naumia kwa sababu sio kitu chake, yani haitakiwi hivyo. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye anaforce kuvaa hivyo. Na nakumbuka kuna mwaka fulani pia nilikosa ile hivyo hivyo nikachomelea, nilipofika India daktari aliuvua ule mguu akautupa huko. Naambia kwa nini wewe unaendelea kujiumiza? Sema hii inasababisha sana kuumia mgongo. Na ni kweli mgongo unauma sana.
Na huo mguu unahitajika kiasi gani?
Miguu iko kusema kweli ya hela tofauti, lakini ambao nilitengenezewa kama ulikuwa milioni 28 kwa ajili ya kuhimili uzito wa mwili, yani kwamba nikinenepa, nikiwa mwembamba isiwe shida, kwa sababu mwanzo nilikuwa natengeneza miguu kama milioni 10, 8, kila siku ilikuwa inapasuka, kila ninavyozidi kile inapasuka. Kwa hiyo nikaambiwa huo, na pia niliambiwa nitumie sana mguu wa aina hiyo kwa sababu ya mgongo. Kwa sababu miguu ya nyuma pia iliniathiri mgongo sana. Na kwa hiyo huo unakuwa mguu ni kama tiba kwangu, vile vile unanisaidia yani.
Pole sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumuona Wastara, mmemsikiliza vizuri, mmeona hali yake, mmeona anapoishi na mazingira ambayo anaishi. Wastara ni alikuwa star, msanii mkubwa, anafahamika ndani na nje ya nchi, na ameweza kufanya kazi nyingi kweli kweli, na alikuwa ni kipenzi cha watu kama mnavyokumbuka alivyokuwa na marehemu mumewe Juma Sajuki. Walikuwa wanatengeneza filamu zao, wanauza na wanaendelea na maisha yao kama kawaida, hawajawahi kumuomba mtu yoyote. Mpaka tumefikia kwa wakati huu, basi Wastara anahitaji msaada wako mkubwa. Namba zinapita hapo chini. Shime wa Tanzania, tuungane, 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 tumuokoe Wastara. Niliyefika hapa ndio ninajua hali ambayo anaipitia. Ulikuwa na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, nilikuwa na Simon Ezekiel. Endelea kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.